Je, umeshawahi kuona ama kusikia watu wakiishi kwa kula magodoro? Yaani magodoro ndiyo chakula chao pendwa, vyakula vingine havipandi kabisa. Hata uwape nyama, hata uwape mayai, hata uwape maziwa, wataishia kutupa tu hivyo vyakula ama kuvimwaga, lakini wakila magodoro ndio chakula chao pendwa. Japokuwa magodoro yanayowapatia side effect kama vile kutapika na kuendesha, lakini bado wanaendelea kula magodoro. Ni historia ya kusikitisha kidogo ambayo inawahusu watoto wa mapacha wenye umri wa miaka 9 kutoka kule mkoani Arusha wanaoishi kwa kula magodoro. Hivyo wanaomba msaada wakatibiwe. Nimejaribu kumsikiliza mama huyo akizungumza kwa uchungu kabisa. Anatuambia ameshaenda sehemu kadha wa kadha, ameshahudhuria maombi na bado anaendelea kuomba. Ameshaenda hospitali, dawa kadha wa kadha ameshazitumia, lakini watoto hao bado wanaendelea kula magodoro. Ni jambo ambalo hata yeye pia kama mama anashindwa kujua awasaidie vipi, kwa sababu ametumia kila njia na namna ya kuwadhibiti, lakini bado watoto hao wameendelea kula magodoro. Mama mzazi wa watoto hao maarufu kama ama kwa jina la Joyce Mrema amesema tatizo lao lilianza wakiwa na umri wa miaka 3, ambapo walipofikishwa hospitalini madaktari walieleza kuwa hali hiyo inatokana na upungufu wa madini mwilini. Na mama huyo anasema kutokana na kipato chake kuwa cha chini ameshindwa kuwahudumia watoto hao ipasavyo. Yeye yupo eneo la kule Sokoniwani Arusha. Kwa hiyo anakuambia awali alikuwa akiishi na baba wa watoto hao, lakini alitoweka kutokana na deni la shilingi milioni 3, hivyo kupelekwa mahakamani, ingawa hakufafanua vizuri jambo hilo. Umeona? Lakini kwenye interview anasema kwamba baba yao hawa watoto alifariki na kadhalika. Kwa huyo mama anaishi yeye pamoja na watoto hao mapacha, amebaki nao tu hao kwa sababu anakwambia first born wake pia aliweza kufariki. Kwa amebaki na hao watoto wawili mapacha, ni wa kike, wako darasa la 3, wanasoma kule Arusha na wanaishi Arusha, lakini shida yao kubwa, chakula chao kikubwa ni magodoro. Na mama huyo kutokana na hali hiyo anaomba msaada ili aweze kuwapeleka hospitali watoto hao waweze kupata tiba. Madaktari wamemwambia kwamba ni upungufu wa madini mwilini na kuna dawa nyingine ambazo wanazihitaji watoto wao ambao zina bei. Sasa mama kutokana na kwamba ni mkono mmoja na pia hana ndugu wa kuweza kumsaidia, hivyo amewasilisha namba yake kwamba watakaoguswa kuweza kuwasiliana naye kwa kumshauri ama hata kwa mchango ili aweze kuwapeleka watoto hao hospitali waweze kutibiwa vizuri ili hilo tatizo liweze kuwaondoka, kwa sababu ni tatizo ambalo mama huyo anashindwa kulielewa kabisa. Anakuambia anatumia njia ya kuwadhibiti kwamba hata kama akitoka anakuwa anawafungia mlango kwa nje. Yaani anafunga mlango wale watoto wakae nje, kwa sababu wakiingia tu ndani ama wakikaa tu ndani wanafanya huu uharibifu wa kula magodoro, magodoro ya kitanda, magodoro ya masofa, yani godoro lolote lile watakaloliona kwao linakuwa ni halali yao na inakuwa ni chakula chao. Mama huyo anakuambia hata akiwapikia nyama watoto wanamwaga, wanakula tu ule mchuzi, ile nyama wanakuwa hawaili. Maziwa, mayai, hata kama akichanganya na unga wanakuwa hawali kabisa, wanakula magodoro. Wenyewe wanakula wanashiba na wanapata kabisa haja. Sema ndo hivyo, wanaenda wanaendesha, matumbo yanawauma, lakini bado hawaachi kula magodoro. Ni kama roho fulani hivi ambayo ipo. Unafahamu magonjwa mengi yapo na visa vingi sana huwa tunavisikia, lakini kwa hili la magodoro imekuwa ni kesi ambayo iko unique sana. Yaani ni kesi ambayo kila mmoja anashangaa, anasema jamani nyie, kwani huo nao ni ugonjwa? Wengine wanahisi kama ni maroho tu, na ndio maana hata nimejaribu kusikiliza interview anaulizwa kwamba je, katika harakati zake za kutafuta ujauzito alishawahi kwenda kwa waganga labda, kwa sababu sometimes ukipata watoto kwa njia ambayo si halali, kuna maroho ama kuna vitu ambavyo vitawafuatilia wale watoto. Yes, ndio maana unakuta mwingine amezaliwa yupo na upungufu huu, yupo na upungufu huu kwa sababu haikutumika njia halali, ama kipindi cha ujauzito wake kuna madawa ambayo aliyatumia tumia, matokeo yake watoto kuwa hivyo. Mama huyu anatuambia hakuna chochote kile ambacho wamekifanya. Watoto hao hakuwapata hata kwa njia hiyo ya kwenda kwa waganga ama ya kufanya ushirikina ama ni nini, ni njia tu ya kawaida. Ameshika ujauzito, ameweza kujifungua, watoto wameendelea kukua vizuri, lakini walipofika umri wa miaka 3, just imagine miaka 3.
Mpaka miaka 9, kwa almost miaka 6 wao wamekuwa tu wakila magodoro. Hakika mama huyu anapitia katika wakati mgumu mno. Kama unavyojua Watanzania wa Bongo, jambo limeletwa kwa ajili ya ushauri, jambo limeletwa kwa ajili ya msaada, lakini watu kwenye comment walivyo comment humo utapenda na roho yako. Kabla sijasoma hizi comment, ngoja nikusomee hii namba kama unaweza kufanya chochote. Either wewe ni daktari na umeshakutana na kesi kama hizo na ukaweza kuzisolve na watu wakapona, basi unaweza kuwasiliana na huyu mama pia ukampatia ushauri ama msaada kwa namna ya kuwasaidia pia hao watoto, kwa sababu bado ni wadogo na hayo magodoro yanawapa side effect, yani wanakuwa ndo hivyo matumbo yanawauma, wanafanya nini, vyakula vingine wanashindwa kula kabisa. Yani hiyo ndo kama wali ama ugali ama chakula chao ambacho yani hata ugali ya wali, wali ya wali, lakini ukiwapa magodoro wanakuwa wanakula vizuri sana. Kwa hiyo kuna hii namba hapa ya huyu mama yao, unaweza kuwasiliana naye kama umeshawahi kupata tatizo hilo, unajua dawa yake ama msaada wote wa pesa ili mama aweze kuwahudumia hawa watoto, utaweza kuwasilisha kwa namba hii hapa 0763 87 63 13, 0763 87 63 13. Hiyo ni namba ya huyu mama Joyce Mrema ambaye ni mama wa watoto hao mapacha wawili. Comment zinasemaje mara tu baada ya hii habari kusambaa kweli kweli? Huyu anasema kama wanashiba kuna tatizo gani? Can you imagine? Yani watoto mwenzako wanakula magodoro, alafu wewe unamwambia kwamba kama wanashiba kwa kula magodoro kuna tatizo gani? Huyu hapa anasema wanakula magodoro kwa sababu ya njaa au hapana, awali kwa sababu ya njaa. Ni kwamba yani vyakula vingine wanavikataa ila magodoro ni kama ni ndio chakula chao. Ni kama vile una lose appetite ya kula vitu vingine. Yaani unakuwa na hamu ya kula kitu kimoja tu. Yaani afadhali hata ungekuwa ni wajawazito basi. Unajua kabisa kwamba ukiwa mjamzito mtu atamani. Watu wanakula hadi udongo, wanakula hadi ule mchanga ile wanafukua kabisa hadi tiles wanakula. Kwa hiyo mtu ukiwa mjamzito ukifanya vitu kama hivyo inakuwa labda inaweza ikaonekana ni normal, lakini kwa hawa watoto Huyu anasema kwamba waache uongo, wanakulaje magodoro sasa? Bora aseme wanakula mlo mmoja. Huyu akaja akasema kwanza kwanza kwa nini anyway. Huyu anasema kwa hiyo wakipata yale ya Diamond yaliyolowekwa hakuna haja ya chai. Huyu alicomment akasema hilo ni tatizo la kisaikolojia linalojulikana kama pika na yote yanasababishwa na kushuka kwa sensory. Kitu gani sijui kimeandikwa hapa. Threshold pamoja hitilafu ndogo shida, I mean shina la ubongo kinachoratibu uhalisia. Kwa hiyo ameweka hapa ushauri wake kwamba hilo ni tatizo la kisaikolojia. Mwingine hapa akasema Mungu aponye wagonjwa hawa, waonyeshe madokta jinsi ya kutoa tiba sahihi kwa wagonjwa hawa na waepushe mbali waliochukulia jambo hili kiwepesi kiasi cha kufanya utani kwenye comment zao. Kwa huyu anawaombea mabaya wale wote ambao wameweka utani katika hili jambo la serious. Huyu anasema ndio wafanye kuwakatia kama mikate, yani kwamba kwa kuwa ndio chakula chao basi awasaidie, yani kwamba achukue magodoro awakatie katie kama mikate wao wanakula vizuri, kwa sababu hapo unavyoona ni wanapata shida mpaka unajua godoro mpaka kukata kipande kidogo kukila ni mtihani. Godoro inakuwa kubwa na zito, lakini wao hata ukijaribu kuangalia hizo picha unaona kabisa wamefukunyua, yani unaona kabisa wamechana magodoro yote ya nyumbani kwao yana hitilafu, yani tayari yameshameng'enywa. Huyu anakuja anasema kwamba ndo wafanye kuwakatia kama mikate, of course nimerudia. Huyu akaja akacomment hapa akasema hii ni kweli jamani, maana hata mie na pacha wangu tulikuwa tunakula magodoro pamoja na nguo zenye lesi, ila mama alijitahidi tukaacha, hata siwashangai hata kidogo. Jamani, sasa mama alifanya nini mpaka mkaacha? Ndio inabidi tumshauri mama huyu Joyce Mrema kwa sababu anapitia wakati mgumu sana na unaona kabisa kama anahitaji hivyo. Huyu anasema kwamba yani habari serious kama hii kuna watu wanakuja kwenye comment anaandika eti anyway. Huyu anasema kwamba hili tatizo mimi firstborn wangu alikuwa nalo, alikuwa anaamka mpaka usiku anakula, akamfundisha na mdogo wake wakawa wanakula, nilikuwa namchapa pia namwombea, alikuja kuacha tu mwenyewe. Kwa hiyo anashauri kwamba mama huyu aendelee kuomba kwa sababu mama huyu amesema anahudhuria ibada za Mwamposa na kanyaga mafuta na kadhalika. Huyu anasema na wamevaa nguo nzuri za kushona kabisa, afu wale magodoro kweli. Mwingine alicomment hapa akasema wapeleke kwenye maombi waombewe, hayo ni Pepo ni sawa na mtu anayekula karatasi, udongo au mkaa. Mwingine akasema kwamba jamani, huo sio ugonjwa wa kusema wakatibiwa wapi sijui. Mimi ni muenga wa hiyo kitu, mwanangu wa mwisho naye alikuwa anakula magodoro sana tena sana. Kumbe nilivyomzaa alizaliwa na upungufu wa madini chuma na ni hapo Muhimbili ya Upanga waligundua, na hata dawa si ghali na kumkazania vyakula vya calcium, na huwa anapungukiwa damu sana, so unampa vyakula vya kumwongezea madini chuma na vya kuongeza damu. Na dawa haswa ya kuongeza damu ni majani ya maparachichi, ya mparachichi, ayaoshe vizuri, ayachemshe, achuje yale maji ndio yawe maji ya kunywa kama una miaka 3 na zaidi. Kondo hivyo amemshauri huyu. Mwingine akaja hapa ka comment akasema hayo ni maroho tu, wapeleke kwenye maombi, maana hiyo si kawaida kwa binadamu kula magodoro. Kama upo Arusha wapeleke ukumbi wa Safina Hall Mbauda. Mwingine akasema magodoro ni ghali sana kwa sasa, kwa hiyo bajeti ya mlo huo wanapata wapi? Wanasema kwamba kiukweli ya mambo yapo yalishatokea kwenye familia yangu, duniani kuna maajabu, alafu angalia choo chake. Unaona, huyu alicomment akasema haya mambo yapo yanatokana na ukosefu wa baadhi ya madini mwilini. Mimi nilikuwa nakula mkaa, udongo, hadi makaratasi natafuna hadi linaishia mdomoni. Kwa sasa nimeacha, sijui, ila kuna muda nakuwa tempted kabisa, najikuta natamani udongo. Sema mahali nilipo Pemba ni nadra. Mwingine akasema kwamba wamemaliza mashuka sasa wanakula magodoro, basi hawa ni panya. Jamani, can you imagine? Wewe anasema wakwetu walikuwa wanakula hivyo hivyo. Cha kwanza kabisa wachunge sana, alafu wapeleke Kaloleni hospitali, watapelewa dawa. Unaona, jaribu kufunika sehemu walizotoboa na hivyo kwa mama kuwapa ushauri. Wewe anasema maisha ni baba na mama jamani, asikwambie mtu. Anyway, huyu anasema kwamba wapeleke kanisani wakaombewe. Wanasema wapeleke watoto kwenye maombi, wameshapelekwa. Mama kwenye interview ameeleza kwamba tayari ameshaenda kwenye maombi kadha wa kadha na bado anaendelea, lakini tatizo ambalo bado watoto wanaendelea nalo la kula magodoro kiasi cha kwamba mpaka anaomba msaada hivi, jua kwamba naye ni jambo ambalo limemlemea tangu miaka 3, sasa hivi wako na miaka 9 na wanasoma hawa watoto. Chakula ni hiko, mama akiwapa chakula chochote wanaenda kutupa huko toilet, wanaenda kutupa chooni, mama anaenda kule anakikuta na wachapa. Sio kwamba hawadhibiti, anawadhibiti, na ndio hapo anakuambia kwamba anawafungia milango akae nje, kama akitoka anawafungia mlango kabisa, kaeni nje, kwa sababu anajua akikaa ndani lazima tu wafanye maajabu. Huyu ni Joyce Mrema wa kule Arusha. Amekumbwa na hilo tatizo, mapacha wake wawili wenye umri wa miaka 9 wote wa kike wanaishi kwa kula magodoro. Ni hali ambayo yeye kama mzazi inamtatiza. Mtazamo wako ni upi? Je, umeshawahi kupitia hali kama hiyo? Uliponaje? Unaweza kushare na Joyce Mrema ili na yeye pia iweze kumsaidia kuwa tiba kwa mtoto wake ama kwa watoto wake hawa wanaopitia hilo tatizo. Mary Joseph ni